Mpenzi mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne. Tunapo tafakari neno la Mungu, Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 23 mpaka aya ya 30. Upo nami katika tafakari hii Padre Eliud Kiwale kutoka jimbo la Iringa, Parokia Mtakatifu Karoli Lwanga Isimani. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha yote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapotokea Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo tunamsikia akiwa katika mazungumzo na wanafunzi wake. Mafundisho yake yanajikita namna gani twaweza kupata uzima wa milele. Anatuonesha dhahiri ya kwamba uzima wa milele haupo katika mafanikio ya kiulimwengu, haupo katika starehe za kiulimwengu, haupo katika mali za ulimwengu huu, bali upo katika kubandukana na malimwengu. Yaani kuwa na kiasi haina maana kwamba hatutakiwi kuwa matajiri, hatutakiwi kuwa na vitu vinavyotufanya tumtambue Mungu, bali Mungu alituweka katika ulimwengu ili tuutishe, tuutawale, na sio ulimwengu tutawale. Ndicho ambacho Kristo anatukumbusha leo. Na hivi anatuambia ni ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu kuliko ngamia kupenya katika tundu la sindano. Tajiri kwa hulka yake ana hisia na matamanio na hamu ya kimafanikio, lakini mafanikio ambayo daima yanakutana na changamoto ya kutawaliwa na mtizamo wa kiulimwengu. Changamoto kubwa daima, tajiri yupo kwa ajili ya kutafuta faida, na muda mwingine kuna hatari na anaingiwa na changamoto hata ya kuwadhulumu wengine, na hata kukosa roho ya unyenyekevu, na hata kuwa mbinafsi zaidi na kujirimbikizia mali, na hatimaye kusahau kwamba haya yote mafanikio anayoyapata ni kutokana na Mungu mwenyewe anayempa afya, uhai na uwezo wa kutambua nini anatakiwa kufanya. Ndiye Mungu aliyetupatia akili na utashi Tuweze kutambua yaliyo mema na mabaya na kupambanua majira na nyakati kadiri ya mazingira tulipo na hali halisi ya mazingira yetu na maisha yetu. Ndiye Mungu aliyetupatia moyo na dhamiri ili tuweze kuwa na maelekeo juu ya uzima wa milele. Tunaambiwa maisha ya tajiri ni vigumu kuliko ngamia. Ngamia ni mnyama wa jangwani, lakini daima ni mnyama ambaye anatumika kubeba mizigo kwa ajili ya wale waliompakia mizigo. Ni yule anayetoa zaidi kwa ajili ya wengine, anavumilia changamoto. Tajiri daima yupo kwenye kishawishi cha kuto kuziona shida za wengine, cha kuto kuwasaidia wengine. Yupo kwenye changamoto ya kutokuwa na roho hii ya ngamia ya kukubali kubeba mizigo ya wengine na kutembea na wengine, ya kuchukuliana, kwa sababu ndiye huyu Kristo anayetualika kwamba heri wale ambao wanaona changamoto za wengine, na anatuambia ya kwamba ni afadhali na ni heri na ni baraka na ni njia rahisi kwa yeyote anayeacha ndugu, mashamba na vile vyote vinavyomzonga katika maisha, na hatimaye atashiriki uzima wa milele huko mbinguni. Anayebandukana na malimwengu haina maana asiwe na ulimwengu, awe ndani ya ulimwengu, lakini akitambua kwamba alipewa agizo, mkavitawale na kuutisha ulimwengu, na sio ulimwengu tutawale. Vitu hivi vitusaidie kumtumikia Mungu. Na ufalme huu wa Mungu, kama Kristo alivyosema, walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Ufalme wa Mungu hautegemei umri au mamlaka au rika, bali ni moyo wa unyenyekevu. Na ndiyo maana alisema, iweni kama watoto wadogo, maana ufalme wa Mungu ni wao. Ndiyo fadhila ya unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo.